Say,
Ulikuja juma ngapi brother?
Ijumaa.
Eh? Wangapi wanakumbuka huyu brother hapa? Hospitalini ulikwambiaje?
Niambiwa kwenye utumbo kuna kinyesi kimebaki.
Eh?
Kwenye utumbo kuna kinyesi kimebaki.
Kwenye utumbo kuna kinyesi?
Kimebaki ambacho akipata hakiwezi kutoka.
Ah, wewe fikiria. Kinyesi kinabakija kwenye utumbo. Wewe jiulize maswali. Kuna mfumo gani wa kinabakije? Unakula chakula kinyesi kinabaki kwenye utumbo. Kinabaki kwa namna gani? Wangapi walikuwepo kwenye ibada ya Ijumaa? Hivi ilikuwa Ijumaa au Jumatano? Ilikuwa Jumatano, Ijumaa.
Ijumaa.
Kwa hiyo na Mungu akaniambia tumbo, kuna shida nini? Kwenye tumbo. Wangapi walikuwepo? Wow, Mungu ni mkuu sana. Makali kwenye mwili wako.
Sawa.
Eh?
Ndio.
Na umepima na umeambiwa kuna shida kwenye tumbo lako.
Ndio.
Walikwambia una kinyesi kwenye maana hakitoki.
Kwenye tumbo. Hakitoki.
Kinabaki tumboni.
Eh.
Aha, na tumbo likawa linauma.
Ikawa inauma alafu nikawa si.
Linauma alafu hauli.
Nilikuwa nakula tu papai labda ndizi.
Ah, papai tu ndizi.
Eh.
Chakula ugali hauli.
Hapana.
Wali hauli.
Si.
Maharage hauli.
Hapana.
Baada ya maombi na unabii.
Jana nilikula na nikapata choo.
Jana ulikula na ukapata choo.
Nikapata choo. Eh.
Haleluya. Kwa Mungu yote yanawezekana. Hata madaktari watakachokwambia kwamba hiki kuna hiki kuna hiki, lakini unapomkimbilia Bwana kwa imani, Bwana anatenda maajabu. Pigia Yesu makofi mazuri. Madawa ya kienyeji umekunywa, kwani umepona?
Hapana.
Madawa umekunywa jana?
Nimekunywa.
Umepona?
Hapana.
Haujapona. Si unaona eh? Sasa kama amekunywa madawa ya kienyeji hajapona, na sio dawa ya mtu mmoja, ya mganga mmoja, ni zaidi ya mmoja, hajapona. Si anakimbilia kwa Yesu.
Amina.
Maana maarifa ya giza imeshindikana. Maarifa ya Mungu lazima yamalize changamoto.